Alhamdulillahi rabbil alamin alqail yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Hakuna shaka juu ya ulazima wa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Huyu hapa Khabbab ibn al-Aratti, mmoja miongoni mwa masahaba watukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo Abdurrahman ibn Aufi. Aliingia siku moja Khabbab ibn al-Aratti kwa Umar ibn al-Khattabi. Aliingia fi khilafatihi, katika nyakati za utawala wa Umar ibn al-Khattabi. Fa'ala Umar majlisahu. Sayyidina Umar kwa kutambua hishma ya Khabbab ibn al-Aratti na nafasi yake, akayatukuza makao yake. Kisha akamuuliza an ashaddi ma laqiya min adha al-mushrikin fastahya an yujibahu. Akamuuliza kuhusu dhiki na madhila makubwa aliyokutana nayo kutoka kwa mushrik. Khabbab ibn al-Aratti akaona haya kumjibu Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Lakini falamma alaha, alipozidi kumuuliza kwa himizo kubwa, azaha ridaahu an dhahrihi, akaondosha kitambaa mtandio wake akauepusha na mgongo wake. Fajafila Umaru mimma raa, akafadhaika Sayyiduna Umar kwa yale aliyoyaona kwenye mgongo wa Khabbab ibn al-Aratti. Thumma qala kaifa sara dhalik, akamuuliza vipi ilikuwa mpaka ukafika kwenye hali ya namna hii. Khabbab ibn al-Aratti akamwambia Sayyidina Umar, akamwambia auqadal mushrikuna li hataban hatta asbaha jamra, walikoka mushirikina wakati ule kuni, walikoka moto mpaka ukawa unawaka unaririma. Walipokoka moto ukawa unawaka unaririma, thumma naza'u anni thawbi, wakanivua nguo zangu wakaniacha mtupu. Waja'alu yajurunani alaihi, wakawa wakiniburuta juu ya moto walioukoka, hatta sakata lahmi an idhami dhahri, mpaka nyama zilizo mgongoni mwangu zikadondokea kwenye moto walioukoka mushirikina hawa. Na Sayyidina Umar, walam yutfi an-nara illa al-ma'u alladhi nazza min jasadi, isipokuwa hakuna kilicho uzima moto walioukoka mushirikina isipokuwa yale maji yaliyokuwa yakichuruzika kutokea mgongoni mwangu. Nimeleta sura ndogo ya kile ambacho amekipitia sahaba mtakatifu wa Bwana Mtume Khabbab ibn al-Aratti, ili kwanza kuonesha sura ya uchamungu wake, sura ya namna alivyokubali kuhimili mateso makubwa kwa ajili ya kuitetea imani yake. Huyu ni mtu wa hishma, mtu wa thamani ya juu katika dini ya Uislamu, ambaye historia imemuandika miongoni mwa watu wema. Khabbab ibn al-Aratti, mmoja miongoni mwa masahaba watukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,